Leo nataka nikupe kisa kimoja ambacho na imani kitakufanya upate funzo la msingi sana katika maisha. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anasafiri kwa meli na rafiki zake. Kwa bahati mbaya, wakiwa katikati ya safari yao, meli ilianza kuzama. Wengi sana katika waliokuwa kwenye ile meli pamoja na rafiki wa yule kijana walikufa maji wakati wanajaribu kujiokoa kwa kuogelea. Lakini bahati njema kwa yule kijana, alifanikiwa kushika ubao uliokuwa ukielea majini na kuanza kuelea nao. Hatimaye maji yalimpeleka hadi kisiwa cha mbali sana ambako hakukuwa na watu wala wanyama isipokuwa wadudu tu. Alifika ufukweni amechoka sana na asiamini tukio lililotokea. Aliishi huko kwa kula matunda na aliweza kujenga kakibanda kwa shida sana, maana hakukuwa na shoka wala panga, na hatimaye akaanza maisha mapya. Aliishi kisiwani kwa muda mrefu sana na tayari alishazoea yale mazingira ya shida, japo shida haizoeleki, lakini hakukuwa na namna tofauti. Na mara zote nyakati za jioni aliwasha moto kwa kupekecha vijiti. Siku moja kama kawaida yake aliwasha moto nje karibu na kibanda chake akawa anaota. Aliota moto kwa muda mrefu sana hadi akapitiwa na usingizi. Alilala hapo hadi usiku wa manane aliposhtushwa na joto kali sana lisilo la kawaida. He, kumbe moto ulikuwa umeshika moto nyasi za kibanda chake na kibanda chote kikawa kimeungua kwa moto. Yule kijana alilia sana na kumlaani Mungu kwa hayo mateso akisema, hivi Mungu, nimekukosea nini mpaka unitese hivi? Pamoja na shida zote hizi bado unaniongezea shida nyingine. Umeteketeza makazi yangu ilhali nimejenga nyumba kwa shida. Hukuridhika kunitenga mbali na familia yangu nilipoishi kwa raha. Hukuridhika kuoa rafiki zangu wote baharini. Kwa nini Mungu umekuwa mkatili hivi? Bora nife tu maana nimeshachoshwa na hizi shida. Basi kijana aliendelea kulalamika na kumlaani Mungu hadi kulipopambazuka. Ilipofika asubuhi, aliiona meli ikija kwa mbali sana kuelekea alipo. Alishangaa sana maana hakuna meli yoyote inayoweza kwenda kwenye kile kisiwa, labda kama itakuwa imepotea njia. Ile meli ilipofika ufukweni, yule kijana akaifuata, alienda moja kwa moja hadi kwa kapteni. Kapteni akamwambia, tuliona moto mkali sana usiku, tukahisi ni meli inawaka moto, tukasema tuje ili tutoe msaada. Na kwa kweli tumetembea masaa mengi sana hadi kufikia hapa. Mshukuru sana Mungu maana ametumia moto kutuleta hapa. Yule kijana kusikia hivyo alilia sana, akajilaumu kwa jinsi alivyomnung'unikia Mungu. Akaelewa kuwa Mungu ana njia nyingi sana za kuleta msaada kwa mtu. Akapiga magoti akatubu huku akimshukuru Mungu. Basi safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Sasa funzo linalopatikana kupitia kisa hiki ni kwamba lazima tujifunze kitu hapa. Kumbe wakati mwingine kuna mambo mabaya huwa yanatokea katika maisha yetu na yanatufanya tuone kama Mungu ametusahau. Tunamnung'unikia na kumlaumu Mungu bila kujua kuwa Mungu ana njia nyingi sana za kutuletea msaada. Njia za Mungu zinaweza kuonekana kama ujinga fulani, lakini kiukweli Mungu ana hekima zake katika kufanya maamuzi. Huwa tunasahau kuwa mabaya tunayokutana nayo yanafanya kazi kwa manufaa ya hatima zetu. Unaweza fukuzwa kazi usijue kumbe ndio unaelekea katika kazi bora zaidi. Unaweza kuachwa na mtu uliyempenda sana ukadhani ndio mwisho wa maisha, kumbe amekuandalia mtu mwingine mwenye mapenzi ya dhati ambaye kwaye mtafikia malengo ya kujenga familia. Lakini pia unaweza kukataliwa na kutengwa na ndugu, kumbe Mungu amekuandalia watu baki watakaofanikisha ufikie malengo yako pasina masimango yao. Hata rafiki pia wanaweza kukusaliti, kumbe Mungu amewaondoa makusudi ili kukuepusha na mabaya aliyopanga juu yako. Sasa usimlaumu Mungu ukadhani anakuzidishia matatizo, hapo anatafuta njia ya kuyaondoa hayo matatizo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa hajawahi kukuwazia mabaya, anakuwazia mema siku zote.